Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na mzee Hassan Dalali. Tunafahamu huyu alishawahi kupita katika ngazi mbalimbali za uongozi kwenye klabu ya Simba, lakini pia alishawahi kuwa mchezaji wa zamani. Leo tunazungumza naye kuhusiana na uchaguzi unaokwenda kufanyika tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini jana tumeshuhudia viongozi au wale wagombea ambao walichukua fomu wakipitishwa, wagombea 14 ambao wameshakidhi vigezo na sifa zote za kwenda kwenye uchaguzi huo. Kwa upande wa wenyekiti wa klabu wamepita wawili, Moses pamoja na Murtaza Mangungu, lakini pia na wajumbe kadhaa ambao pia wamepita, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wamepitia humo. Kabla ya kuanza kwa mfumo huu wa kila baada ya miaka 4 unafanyika uchaguzi, hapo awali ilikuwa ni kila baada ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa klabu ya Simba, lakini mnamo 2006 ikaanza utaratibu mwingine sasa wa kila baada ya miaka 4 uchaguzi unafanyika. Nini ambacho mzee Hassan Dalali amekiandaa kuzungumza nasi siku ya leo? Tunafahamu ameandaa tukio la wagombea hawa kuanza kujinadi na kunadi sera zake. Tumesikia mengi sana kwenye uchaguzi huu. Tumesikia mengi sana kuhusiana pia na namna ambavyo Simba anataka viongozi wasomi. Vipi kwa upande wa mzee Hassan Dalali, hili kwake likoje? Karibu mzee. Shikamoo.
Mara habari gani?
Salama kwema.
Alhamdulillah.
Tueleze tu namna ambavyo ulijipanga kuandaa tukio hili la wagombea ambao wamepitishwa kwenye nafasi tofauti tofauti za uchaguzi Simba Sports kuja kunadi sera zao hapa kwa mara ya kwanza, kama vile ni ufunguzi wa kujinadi sera zao.
Unajua kamati ya uchaguzi ilikuwa imepanga kampeni zianze tarehe 6. Unaona eh? Ina maana kulikuwa na siku kama 23 hivi za kampeni. Lakini akatokea mwanachama akaweka pingamizi kwa baadhi ya wagombea, kwa maana ya Mangungu, Asha Baraka na ndugu Arubu. Unaona bwana? Kwa hiyo kamati ya uchaguzi kaona kwa siku 10 hizi basi ziwe siku za kusikiliza mapingamizi au kutoka kama kutakuwa na rufaa TFF na nini. Unaona bwana? Kwa hiyo akasema sasa badala ya kuanza tarehe 6 tutaanza tarehe 16. Kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri sijui kwamba yale mapingamizi hayakuweza kusikilizwa. Kusikilizwa. Kwa sasa na mimi kama mzee wa klabu nimeona siku 12 ni ndogo mno kwa wagombea, kwa sababu wanachama wa Simba wako maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Ukienda Mbeya utawakuta, ukienda Bukoba utawakuta, ukienda Mtwara utawakuta, ukienda Tanga. Kwa hiyo wagombea watakuwa hawana muda wa kufanya hizo kampeni. Kwa nikaona kwa nini nisibuni kitu cha kusema kwamba ni uzinduzi wa kampeni ili wagombea wote waje kwa pamoja wakutane na wanachama kutoka maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuja kuwasikiliza wagombea wetu na kunadi sera zao. Na hii itatoa nafasi sasa kwa watu wa mikoani kuwaona kupitia kwenye television au kupitia kama hivi kwenye media zenu hizi. Unaona bwana kwamba huyu kazungumza hivi, huyu kazungumza hivi kwa ajili ya manufaa ya Simba, basi huyu anatufaa, huyu hatufai. Wanachama wataona. Kwa hiyo mimi nimefanya hivyo kwa sababu muda ni mdogo, tunakuwa nitumie fursa hii kuwasaidia wagombea wote wote kuanzia wenye viti mpaka wajumbe wanadi sera zao ili waliokuwa mikoani huko waweze kuwaona kupitia kwenye television. Unaona? Ili siku ambayo kuja kuchagua basi wajua wanaona kumchagua nani. Ndio ilikuwa lengo ni hilo.
Tangu uanze mfumo huu wa kwamba kila baada ya miaka 4 uchaguzi unafanyika, na bila shaka ulianzia kwenye uongozi wako mwaka 2006, umeona tofauti gani au mabadiliko gani makubwa hasa kwenye klabu ya Simba?
Unajua zamani wakati wa Sunderland tulikuwa tunachaguana mwaka mmoja mmoja, tena kwa kunyosha vidole. Kwa kunyosha vidole. Mgombea anaangalia ukuta, anaangalia kwenye ukuta kule, sisi tunaonyesha vidole zamani, unaona bwana. Ikaenda ikaja miaka mitatu mitatu. Hata Simba ilikuta miaka mitatu mitatu. Unaona? Kwa na wakati ule watu kulikuwa hakuna kamati za uchaguzi. Watu wanakojua katika ofisi ya wilaya ya utamaduni ya wilaya ya Ilala. Kwa hiyo wao ndio wanapitisha kwa. Unaona bwana, kama serikali. Unaona? Lakini baadaye ulipokuja mfumo huu sasa mwingine sasa huu wa TFF kwamba kutakuwa na kamati za uchaguzi kwenye timu zetu hizi, unaona bwana, na miaka itakuwa minne minne. Kwa hiyo sasa huu ni mwaka wa 17 katika mfumo huo wa miaka minne minne minne, huu mwaka wa 17.
Mfumo huu umerahisisha baadhi ya vitu kwa upande wako tangu hiyo 2006 mpaka sasa, bara tu baada ya TFF kuamua iwe hivi kwa kila club.
Ni mfumo mzuri kwa sababu kwanza kuwa na kamati yenu ya uchaguzi, unaona ni jambo jema kama wanavyofanya FIFA huko na nini, kama sio kwenye serikali iwe kwenye taasisi za michezo, ni jambo jema, unaona bwana. Na zamani ilikuwa mwaka mmoja uchaguzi au miaka mitatu. Kiongozi anakuwa hawezi kufanya jambo kwa muda mfupi sana.
Kwa hiyo tumeona kwamba bora hivyo alivyofanya miaka 4 ni muda mzuri sana kwamba unaweza mkampima mtu nini nilichofanya.
Anarudi tena Murtaza Mangungu kwenye nafasi ya kugombea na hatimaye anapata. Wewe kama kiongozi ambaye ulipita, kwako ni kiongozi wa namna gani misimu miaka 4 ambayo imepita na tumeona Simba ilifanya vizuri?
Kwa sababu hii ni kampeni, siwezi mimi kuzungumza chochote kuhusu wagombea. Umeshaelewa vizuri? Ndio maana nimeandaa wagombea waje hapa, watajieleza wenyewe, watauliza maswali na wanachama. Ikifika kesho Jumanne wataanza kwenda kwenye matawi moja moja huko. Mimi siwezi kuwasemea. Nitakuwa nimekiuka taratibu.
Lakini utaratibu huu wa wao pia kupita kwenye matawi utarahisisha zaidi mashabiki na wanachama kujua nani anafaa na nani hafai.
Ndio maana kwanza tumeita matawi mbalimbali hapa. Hapa inakuja matawi tofauti tofauti kutoka Dar es Salaam. Wewe watasikiliza kutoka hapa, watakwenda sasa kwenye matawi yao, na wao wagombea sana wana vikamati vyao wenyewe vya kampeni, naona wana watu wao. Basi watakuwa wanakwenda huko, watawasikiliza. Unaona bwana, lazima uende kwa sababu wanachama wako huko. Unaona, wanachama wako huko, lazima ukazungumza na wanachama huko.
Lazima wapate kufahamu kile ambacho watu huwa wanakitaka, kwa sababu ni wao ndo baadaye kuja kuchagua viongozi.
Na tunataka hata hizi kampeni sio za kistaarabu. Hatutaki watu watukanane au kusema kiongozi fulani hivi, hapana. Wewe zungumza sera yako, bwana, utaifanyia nini klabu ya Simba? Sio Simba ikufanyie wewe, wewe utaifanyia nini klabu ya Simba? Unaona bwana? Basi wanachama watakuuliza maswali pale, utayajibu. Mwisho wa siku tarehe 29 utaona kwenye box kule.
Tunakwenda kujua nani ambaye amefanikiwa kwa kiasi chake.
Kwa sababu huku unapata muda wa kusema. Tofauti na kwenye siku ya kupiga kura. Siku ya kura unapata dakika 3. Lakini huku dakika 5, dakika 7, dakika 8 utakuwa unazungumza, unaona bwana, utajichana unavyoweza mwenyewe, yaani unajinafasi.
Baadhi ya watu walikuwa wakiuliza nafasi ya mwenyekiti hasa kwenye klabu huwa inahusisha na vitu gani?
Sijakuelewa hapo.
Baadhi ya watu huwa wanauliza sana kwamba nafasi ya mwenyekiti kwenye klabu huwa inahusisha vitu gani pengine?
Sasa kwa sababu katiba yetu sasa hivi haisemi kazi ya mwenyekiti. Ndio maana wanachama wanataka mabadiliko kwenye katiba yao.
Katiba
Tena inasema kama mwenyekiti, sio mwenyekiti.
kama mwenyekiti.
Tutachagua ujumbe wa 8, mmoja wao atakuwa kama mwenyekiti.
Okay.
Unaona sasa? Sababu unaweza kuweka chupa pale ukasema ile kama chupa, basi maana yake sio chupa.
Sio chupa. Na hiyo huko nasema hivi wajumbe 8, mmoja kama mwenyekiti, lakini sio mwenyekiti.
Mwenyekiti. Sio mwenyekiti. Unaona sasa? Kama mwenyekiti. Kwa hiyo tunataka sisi pale na nafasi ya mwenyekiti. Unaona bwana?
Na kazi zake ziorodheshwe.
Kazi ya organization ndio kama katiba yetu ya zamani ilikuwa inasema kabisa mwenyekiti kazi zake hizi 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 hizi. Unaona kama mwenyekiti anaumwa yupo, makamu mwenyekiti atafanya kazi za mwenyekiti. Basi, lakini sasa hivi mwenyekiti kazi yake haimo kabisa kabisa.
Haijaorodheshwa. Kwa kuna haja ya katiba pia kufanyiwa mabadiliko.
Ndio watu na wanachama wamepeleka maombi ya kutaka kubadilisha vifungu vya katiba.